Wakenya, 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 yaani nyinyi mlirogwa aje? Unaona huyu mtu anaitwa Pastor Prophet Owuor, huyu ni mnafiki, na huyu mtu ndiye anasababisha ajali mingi hapa Kenya. Hebu kumbuka wewe, Owuor akiwa na mikutano pale Nakuru, magari mangapi yanafanya ama yanasababisha ajali? Kumbuka kwamba hata huku kwetu Waluhya wa Marachi, huku basi letu la Kingandole ile mwaka ingine lilisababisha ajali likaanguka likienda kwa mkutano wa Prophet Owuor kule Nakuru. Makao makuu ya Pastor Owuor ni kule Nakuru. Akitoka hapa anaenda Uingereza, Ulaya, Croatia, wherever, hata hadi huko China na Indonesia. Lakini unajua kwamba huyu Pastor Owuor ndio Illuminati mkubwa hapa Kenya, ndiye anafuga manyoka na majoka. Unakumbuka kuna wakati bodyguard wake alifunua akafichua ile siri, alimuua ama alimfukuza. Huyu Pastor Daktari Owuor mumuchunge sana hapa Kenya. Na vile mnaona ajali mingi, basi ya Green Line imeanguka juzi tarehe 5 kuamkia tarehe 5, tena tarehe 6 kuamkia tarehe 6, tena basi la Uwezo limeanguka. Hii ni kwa sababu ile miungu ya Owuor vile alikuwa Nakuru juzi, akawadanganya wale madaktari wa KMPDU kwamba yeye ako na dawa la kutibu ukimwi, na ni muongo kabisa, mnafiki. Mbona walemavu wanakuja hapa kwetu Burumbuti? Kuna mlemavu ameenda huko amerudi akiwa vile vile alivyo, na nakuambia ukweli ha? Wewe huyu wa Burumbuti vile alienda alirudi akiwa mzima, si alirudi vile alivyo? Huyu mtu anafanya tu utapeli, anatapeli watu, anataka sadaka mingi. Juzi amesema ameponya vilema, ameponya viwete, ameponya vipofu, viziwi. Hao watu wanajifanya tu. Hii ni syndicate. This is a syndicate. Huh? Or syndicating things. Soma Biblia ujue. Biblia inakuambia siku za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo. And this sort of Dr. Owuor is a sort of manabii wa uongo. If I lie, tell me the truth. If you are a truth sayer, tell me the truth now. I'm MATO KHAMUNA, I'm telling you the truth. Dr. Owuor hata kuja kudanganya Wakenya, hata kuja kukanganya Wakenya, na hata kuja kuleta ajali mingi pale Nakuru. Nakuru County is trending in accidents. Ajali mingi zinatendeka pale Nakuru. Kwa nini? Mungu alisema mzingatieni yeye na mfuateni yeye kwa ufalme wake na vitu zote zitafuata. Kama yeye ako na uhakika kwamba yeye ni prophet wa Mungu, mbona anachukua mabodyguards? Eh? Kwa nini achukue mabodyguards? Anagadiwa nini? Mtu anachukua mabodyguard wanadamu. Mi kama ni mtu wa Mungu, si malaika wananilinda. Mungu ashawahi chukua mwanadamu hapa akuwe bodyguard wake? Mnanichukua mjinga mimi MATO KHAMUNA, na nawaambia ukweli. Dr. Owuor awache kukanganya Wakenya, awache kuua Wakenya, aache kukunywa damu ya Wakenya. Sawa? Mi nakuambia na nakuambia na ndio I will tell you the truth until I die. And I will tell the truth and the truth will set me free. Wewe Mkenya, wewe usikae mpumbavu. Unafuata huyu mtu mpumbavu mnafiki huyu, anatafuta pesa zenu, hela zenu, tena anawaua, anakunywa damu zenu. Nani anakunywa Nakuru damu kama sio Dr. Owuor? Mbona ajali zote ni Nakuru? Mara Sachangwan, mara Salgaa, mara sijui Kamara, mara sijui Kotur, mara Kopien, mara sijui Kokien, mara Kakidongo, mara hey! Kwani mara sijui Londiani, mara Kericho. Yani hizi ajali zote zitakuanga tu Nakuru County? Kwani hii Kenya yote barabara zote tena Nakuru barabara wametengeneza iko mzuri, eh? Hizi barabara zote ajali hazitakuanga.
Ona juzi na Nyaugenya imeanguka hii barabara ya poti ikienda Eldoret. Juzi tarehe 5 kuamkia tarehe 6. Si imeanguka pale? Na imeua mtu. Ulisikia iliua mtu? Ilijeruhi tu. Tena majeruhi madogo madogo. Na pale inaua watu, unasikia watu sita, watu 10, watu 20. Saa hizi tukienda kwa jedwali, tunapata kwamba watu sasa saa hizi wanaelekea 50 this January. Nakuru peke yake. Stop killing our people. Dr. Owuor, I warn you, stop killing our Kenyans. Our fellow Kenyans are innocent. Your Freemasonry will never lead us to heaven. Khubolere mbwa ino.